Mbele za Bwana. Endelea kupunga mbele za Yesu. Endelea kupunga mbele za Yesu. Endelea kupunga mbele za Yesu. Endelea, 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 endelea mbele za Bwana. Endelea, endelea, endelea mbele za Bwana. Endelea, endelea, endelea mbele za Bwana. Bwana. Endelea, endelea, endelea mbele za Bwana. Endelea, endelea, endelea mbele za Bwana. Leo shetani atakipata cha moto. Yuko Yesu mahali hapa. Sema yuko Yesu mahali hapa. Wachawi mjisalimishe. Naitwa askofu mkuu, lakini sioni chochote cha maana. Najiona mtumwa siku zote. Sina kitu cha kushikamana nacho. Nashinda na tatua matatizo ya watu kwenye simu. Wote mpaka naenda Amerika wanashangaa. Hivi ni wewe unatupokea mpaka sisi wagonjwa wanyonge? Mbona uko juu sana? Kama mimi niko chini. Duniani wao ukisema askofu wanafikiri kitu fulani, kama vile umekuwa waziri sijui. Askofu ni mtumwa, mchungaji ni mtumwa. Sisi ndio inabidi tuonyeshe kielelezo zaidi, kuonyesha uchungaji na utume kwenye kanisa. Unaja kupandisha mabega, shuka tu baba askofu, shuka baba mchungaji. Mshike mkono jirani yako umwambie shuka baba askofu. Na leo hujafanana na Mungu, lakini hapo ulipo tu, vuela ulivyo navyo huvo va milioni 3, elimu ulio nayo hiyo ya degree, cheo ulicho nacho hicho serikalini, uko juu hivyo. Je, ungefanana na Mungu? Mimi nimefurahi sana kwa rais wetu Magufuli. Ni mfano mzuri sana, sitakaa nisahau. Na nilipokuwa Amerika waliniuliza, nikawaambia tumepata the best president. Uchumi umeshikika, hela imeshikika, serikali na nidhamu, watu wanaelewa. Huko nyuma sisi tuliishi serikali zote sisi tumeziona zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, lakini huyu amefanya vizuri sana. Wanaomnena mabaya kwa kweli nafikiri akili hawana au hawana historia. Tulikuwa na shida. Hela ya Tanzania inaonekana katika vitendo, watu wanajengewa daraja huko, madaraja makubwa yanajengwa huko Busisi, Mfugale, sijui daraja la Nyerere na mengine huko chungu mzima. Hela unaiona inaonekana. Amen. Inaonekana amedhibiti uchumi, serikali na nidhamu, wote wanaogopa. Zamani watu walikuwa waogope, wafanyabiashara wakubwa walikuwa na kiburi. Leo hakuna mfanyabiashara mwenye kiburi hata huyu. Kila mtu anaheshimu serikali hii. Piga makofi kwa serikali hii ya mbele za Bwana. Sikiliza. Lakini anachonipendeza, nimeona leo nimtolee mfano ukiwa wa kwanza kabisa. Wewe kama ni chama kingine, I'm sorry. Amen. Lakini nataka kuzungumza uhalali kwamba mtu huyu anasikiliza wanyonge. Zamani wanyonge walikuwa wasikilizwi kabisa. Mahakama zimsikilizi mnyonge, polisi haisikilizi mnyonge, kokote ilikuwa ni pesa tu inatembea. Ni kweli? Labda kama ulizaliwa jana, lakini si tuliozaliwa hapo, ulikuwa mwenye fedha mpishe. Zamani mtu aliweza kuja kwenye kiwanja chako akakudhulumu, halafu akaenda kushtaki, akaenda ardhi akapindua, hata kama una hati akapindua pindua, hati ikaonekana ya kwake. Wewe una hati fake, yeye ndo ana hati original. Alikuwa anashirikiana na maafisa ardhi. Wanyonge walikuwa wanaonewa. Leo ukienda serikalini, iwe ni uhamiaji kokote, mwananchi anaheshimika. Makofi tena mbele ya mtumishi huyo. Sikiliza, nitasema machache, lakini ameenda Kahama hapa ni juzi. Amekuja watu wanyonge anawasikiliza. Mimi nimedhulumiwa, trafiki amegonga mume wangu, wakanipa kesi sikuweza kupata. Akawasikiliza wote, akatoa maamuzi mazuri sana. Mtu huyu asikilizwe, achangiwe hela. Nyinyi viongozi ambao hamkushughulika matatizo, changeni pesa mumpe. Akawapatia haki yake on the spot. Wakaondoka mpaka wananchi wote wameridhika.
Zamani kama ungekuwa mnyonge vile, ungeondolewa hata kwenye kikao na ukatupwa kule, sauti yako isingesikiwa. Jamani, Mungu atupe nini? Leo wanamuona rais kama huyu, wanapiga kelele mpaka mimi nikikaa mahali nashangaa kabisa. Hapa sio swala la chama, mtu yule ni makini. Tumuombee aendelee kuweko. Mungu ampe uhai zaidi. Na Mungu ampe kufanya vizuri. Ananyenyekea, kunyenyekea kutoka juu kumsikiliza mtu ambaye anapita barabarani na mguu haikuwezekana katika serikali ambazo zimepita. Ulitakuwa uandike barua, si ufanyeje, uje upite wizara fulani, lelelele, mlolongo mrefu mpaka unakata tamaa. Mwananchi mnyonge unaanza kwa nguvu, utazungushwa, utazungushwa, wanakwambia zunguka mbuyu, utauzunguka mbuyu, haki yako itachukuliwa. Lakini huyu on the spot, mwananchi anapewa haki yake. Nimeeleza haya, nitaka kutoa mfano tu kwa rais wetu kwamba anashuka mpaka chini kumsikiliza mtu, na ameanza utaratibu, ni serikali yote. Anaweka amri mtu wa chini afanye nini? Leo wafanyabiashara wanaogopa, hela zao zimeonekana ni kama hela za kawaida tu. Ukienda kokote mwananchi mnyonge ukikanyaga, watu wanajua huyu ni mfalme. Yeye hajapata tokea. Mimi nasikia furaha kabisa. Namwombea rais aweko miaka, anijui, niko kijijini huku, lakini nayozungumza hayatokani kwamba nimshawishi anipe ubunge au waziri, siko kokote. Nimefurahi tu kwa kazi anayoifanya. Piga makofi tena mbele za Bwana. Yesu alikuwa juu akashuka mpaka akaja kumsikiliza mtu wa chini, tena mgonjwa. Na Yesu alikuwa anazunguka na wagonjwa tu. Ukimkuta huku ana wagonjwa, ukimkuta huku ana watu wenye njaa siku tatu hawajala. Wale matajiri wakamwambia, huyu kiongozi gani wa vipofu, viwete, maskini? Huyu hapendi hela. Mtu mzito namna ile, lakini ni mnyenyekevu vile. Jamani wachungaji, tujifunze kwa huyu. Hebu mshike jirani yako muulize, hivi wewe una uzito gani?